No! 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 No!
Kila saa 8 ya dhuhuri siku ya Alhamisi, wanawake 15 wenye umri kati ya miaka 60 na 80 hukutana ili kupata mafunzo ya taekwondo. Mama mwenye umri mkubwa zaidi kati yao ni Wambui Njoroge ambaye anaaminika kuwa na miaka takriban 110. Yeye ni ukumbusho kwamba hata wanawake wa umri huo pia wako kwenye mazingira hatarishi ya kunyanyaswa kingono. Jane Waithageni Kimaru ni kiongozi wa timu hiyo ambaye pia anatoa mafunzo.
Wamama washikane, wale ambao wa kila eneo, hata kama ni Dandora, hata kama ni Nakuru, washikane wale ambao wanajua wanadhulumiwa, wakae pamoja na wajue self defense, yani ni sehemu gani, si nguvu, ni sehemu gani hata kidole kinaweza kumfanya kabla ashikilie hiyo maisha yake na uweze kuhepa. Juu si ati ni nguvu sana, ni unafanya kudefense, kujizuia ili ukimbie. Si ati ni lazima umuweze, lakini unamfanya kitu kabla aamuke, we unatoroka.
Hapa Korogocho kuna asilimia kubwa ya wajane pamoja na wanawake wasio na waume ambao wamekuwa na jukumu kubwa la kulea watoto wao kwenye mazingira magumu. Wanawake wenye umri mkubwa mara nyingi huwa kwenye hatari ya kunyanyaswa kingono kwa kuwa washambuliaji wanawachukulia kuwa dhaifu. Sehemu ya mafunzo wanayopata inahusisha kutoa sauti pale unapokuwa kwenye hatari. Wanashauriwa kupiga mayowe kwa sauti. Mbinu hiyo inasaidia watu walioko karibu kufahamu kinachoendelea iwapo shambulizi limetokea.
No! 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 Nakuja kufanya nini kwako wewe? No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.
Hapo kusema self defense, wakati ule geti ya kwanza na tuko na yeye peke yake, kama ningekuwa trained ningekuwa nimemtega Na nikamuuma na nikamwangusha na nikapiga duru. Si akisema first my second wife, kama ningekuwa kama sahi vile najisikia. Hiyo ndio uchungu yenye ilituma nitengeneze hii self defense, na uchungu ambao mtu ati amelepiwa na mtu mmoja. Mtu mmoja alikushika, ati akakushika na saa hii hawa huwezi kuwaweza hata mkiwa wawili. Hawa unaona hawa hata hivyo.
Tangu kutokea kwa janga la corona, serikali ya Kenya inasema kwamba visa vya ubakaji pamoja na manyanyaso ya kingono vimeongezeka, wakati Wizara ya Kilimo ikisema kwamba imepokea takriban visa 5,000 vya aina hiyo kutoka kote nchini na hasa kwenye makazi duni. Maafisa wanasema kwamba mara nyingi watu wanaotekeleza ukatili huo ni watu wa karibu na wengi wao hawaamini kwamba wanachofanya ni hatia.
Ukiangalia hivi unaona ati mimi nakaa kama mjinga. Hai, haka kama mama kama mzee. Nikajinga, lakini taona we mimi. Kwa hivyo sasa hii kufundishwa ile vile tumefundishwa hapa. Tumefundishwa vizuri sana na kuambiwa wache uoga. Kwa sababu ukiwa na uoga lazima yeye mwenyewe akuje. Lakini ukiwa uko na nini? Na hasidi, sijui Kiswahili sana.
Ujasiri.
Ukiwa na hiyo kamwambia kuja, hebu kuja, hata yeye mwanaume huyo ataondoka na aende, kwa sababu umefundishwa vizuri.
Kuna idadi kubwa ya watu wasio na ajira kwenye vitongoji duni. Ukosefu wa matumaini katika siku za mbele umepelekea vijana wengi kujiunga na magenge ambayo yanawaelekeza kutekeleza uhalifu ukiwemo ubakaji. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.